Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, watoto zaidi ya milioni 3 huenda wakakosa elimu Ziwa Chad, mambo bado si shwari mjini Tripoli, na mashinani leo tunaangalia masuala ya haki na sheria. Karibu. Hujambo na karibu katika HabarizaUN kupitia channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Siraj Kalyango. Nikusalimu tarehe 4 mwezi Septemba mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limetoa ombi la dola milioni 41.7 ili kushughulikia mahitaji ya elimu kwa watoto walioathiriwa na mzozo katika eneo la Ziwa Chad. Taarifa kamili na John Kibego.
Ombi hilo limetolewa kwenye mkutano wa siku mbili mjini Berlin, Ujerumani, unaohudhuriwa na mashirika ya kimataifa, serikali na asasi za kiraia, ukiwa na lengo la kusaka michango zaidi kwa ajili ya kusaidia waathirika wa mzozo katika bonde la Ziwa Chad. Kwenye mkutano huo unaokunja jamvi hii leo, UNICEF imeonya kuwa mzozo huo unaoendelea, ukilazimisha watu kukimbia makwao na kuweka shule hatarini kushambuliwa, unatishia fursa za elimu kwa watoto zaidi ya milioni 3.5, hasa wakati huo ambapo takribani shule 1,000 zimefungwa kaskazini mashariki mwa Nigeria, Chad, Kameruni na Niger. Manuel Fontaine, mkurugenzi wa mipango ya dharura UNICEF, amesema mizozoni elimu yaweza kusaidia maisha kuendelea na kuwa mkombozi wa maisha, kando na kutoa fursa za elimu ya maisha kwa watoto. Ameongeza kwamba elimu huwasaidia kupata ujuzi unaofaa kuwasaidia kujenga mustakabali wao na familia zao, kinachochangia kwa ujenzi wa amani na uwepo wa jamii endelevu. Fontaine amesema licha ya muhimu wa elimu, ufadhili wa kibinadamu katika sekta hiyo mara nyingi huwa finyu wakati wa dharura. Naye Marie Pierre Poirier, mkurugenzi wa kanda la Afrika Magharibi na Kati wa UNICEF, amezitolea wito nchi kutia saini mkataba wa shule salama na kuweka mikakati ya kuhakikisha usalama wa watoto shuleni hata wakiwa mizozoni. Ingawa hali ya usalama imeimarika katika bonde la Ziwa Chad, watu zaidi ya milioni 10 wakiwemo watoto milioni 6 wanahitaji msaada wa kibinadamu, huku wengine milioni 2.4 wakiwa walilazimika kukimbia makwao.
Yumkini hali ya mambo bado si shwari kwenye mji mkuu wa Libya, Tripoli, ambako tangu kuzuka kwa machafuko wiki iliyopita takriban raia 21 wameuawa wakiwemo wanawake na watoto, huku 16 wakijeruhiwa. Sasa Umoja wa Mataifa unatoa wito kwa pande kinzani kuwanusuru raia hao. Flora Nducha na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Libya, UNSMIL, wahudumu wa misaada walipigwa risasi Jumamosi Septemba mosi wakijaribu kuwaokoa raia waliokuwa karibu na eneo la Kilati Al Furjan. Pande kinzani katika mzozo huo zimekuwa zikivurumisha makombora kwenye maeneo yaliyo na watu wengi, ikiwemo kutumia maroketi, magruneti, vifaru na silaha zingine nzito nzito, huku kundi lenye silaha la Al Kaniat likishutumiwa kupora magari matatu ya kubebea wagonjwa kutoka idara ya dharura na huduma za magari ya wagonjwa. Sasa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imetoa wito kwa pande zote kukomesha mashambulizi hayo na kuchukua kila tahadhari kuwalinda raia na mali zao. Liz Throssell ni msemaji wa ofisi ya haki za binadamu mjini Geneva, Uswisi.
We're also concerned about the impact of the conflict on groups in vulnerable situations, including migrants and internally displaced people.
OHCHR pia inahofia athari za vita hivyo kwa makundi yasiyojiweza na yaliyo katika hali tete, wakiwemo wahamiaji na wakimbizi wa ndani.
Some of the nearly 8,000 arbitrarily detained migrants are trapped in detention centers in areas where fighting has been taking place, without access to food or medical treatment.
Karibu wahamiaji 8,000 walioko kwenye mahabusu wamekwama kwenye vituo hivyo katika maeneo ambako mapigano yanafanyika bila kuwa na fursa ya kupata chakula au huduma za matibabu.
Some of the migrants have been released from official detention centers, but they are reported to have been subsequently taken into captivity by armed groups and are being forced to work for them.
Wengine wameachiliwa lakini hawajaweza kupata usalama na huduma muhimu. Wakati wahamiaji wengine katika mahabusu wamearifiwa kutekwa na makundi yenye silaha na kuwashinikiza kuwafanyia kazi.
Nayo mashirika ya misaada ya kibinadamu yanasema hali ya kibinadamu inazidi kuzorota na kufanya kuwa mtihani mkubwa kuwafikia wanaohitaji msaada muhimu. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Jumatatu lilifanikiwa kuzitembelea familia zilizoathirika na kutathmini hali yao kwa ushirikiano na mashirika mengine ya misaada. UNHCR inatoa msaada wa dharura kwa watu wote 150 waliopata hifadhi katika shule moja. Charlie Yaxley ni Msemaji wa UNHCR ameongeza kuwa
The current security situation in the Libyan capital remains volatile and unpredictable and is restricting humanitarian access for humanitarian agencies, both to displaced Libyans and to refugees affected by the clashes.
Hali hivi sasa kwenye mji wa Libya ni tete, isiyotabirika na inazuia fursa kwa mashirika ya misaada ya kibinadamu kuwafikia wakimbizi wa ndani ambao ni wa Libya na wakimbizi wengine walioathirika na machafuko.
UNHCR imesema inaendelea kufuatilia kwa karibu hali mjini Tripoli kwa kushirikiana na kituo cha Libya cha kukabiliana na wahamiaji haramu na mashirika mengine ya misaada ya Umoja wa Mataifa na kuchagiza kuwa wakimbizi wote pamoja na wahamiaji wahamishiwe katika maeneo yenye usalama.
Punde ni mashinani, na leo tuko na naibu mwanasheria mkuu wa Tanzania Dr. Ali Possi akizungumzia hali ya haki na sheria. Usibanduke. Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York. Na mimi ni Siraji Kalyango. Tunasonga mbele. Miji endelevu iliyochagizwa na mipango miji ni moja ya vichocheo vya maendeleo endelevu au SDGs, limesema jukwaa la kimataifa la FOSS4G lililokunja jamvi Jumatatu nchini Tanzania, likitoa wito wa kutumia kila mbinu kuhakikisha lengo la miji endelevu kwa kutumia teknolojia linatimia. Arnold Kayanda na taarifa zaidi.
Japo wengi waliokutana ni wataalamu wa ramani za kupanga miji, kijana Ismail Biro ameshiriki akiwa na wazo tofauti kiasi. Akizungumza na Stella Vuzo, afisa habari wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC jijini Dar es Salaam, amesema anaamini kuwa wasanii wanaweza kuchangia katika mipango miji.
Kuna concept ambayo imeonekana kwamba muda mwingi watu wataalamu ambao labda kwenye ramani, wataalamu wa mpango miji ndio ambao peke yake wanabidi wakae na kufanya hizi shughuli, lakini kwa namna pekee kabisa kupitia shirika la World Bank wakaona kwamba kuna haja ya kuwaleta wasanii kama wale ambao wanachora michoro na kuangalia kwamba kwa wao, kwa kuuliza kwa sanaa ambayo wanaitumia, mji stahamala kwa wao una picha gani. Kwa hiyo tukaweza kuwashirikisha wasanii 35, tukaweza kupata mshindi ambaye mshindi yeye kwa namna kubwa alikuwa anaangalia namna gani ambavyo Dar es Salaam inaweza ikawa ya kijani, lakini pia Dar es Salaam inaweza ikawa iko stahamala ili kuweza kupambana na mafuriko na dhoruba zingine ambazo zinatokea katika mji.
Ismail anaamini penye wengi hakiharibiki kitu na malengo yanaweza kutimia.
Kama wananchi kutoka katika taasisi ambazo sio za kiserikali, mashirika ya maendeleo, serikali yenyewe, wakija pamoja wakaweza kufanya kutoa elimu, lakini pia wakashirikiana katika kuboresha hizi miundombinu, then basi ndipo unapoweza sasa kupata picha ya mji ambao unaonekana umeendelea na mji ambao hauko katika hatari ya kukumbwa na matatizo kama hayo.
Mawazo ya Ismail na wataalamu wengine huenda yakawa dawa mjarabu ya tatizo la kanzidata linaloelezwa na waandaaji wa mkutano kuwa kubwa barani Afrika na duniani kote. Mkutano huo uliokamilika Jumatatu umeandaliwa na FOSS4G, Benki ya Dunia, Umoja wa Mataifa na wadau wengine, na umetoa fursa kwa washiriki kubadilishana mawazo kuhusu umuhimu na faida ya kutumia teknolojia kuleta maendeleo na kuboresha kanzidata.
Sasa ni mashinani na tunaungana na naibu mwanasheria mkuu Dr. Ali Possi akizungumzia mradi wa ubia na shirika la UNDP kuhusu masuala ya haki na sheria.
Ikiwa ni program kama za Access to Justice ambazo UNDP imeanzisha na inaiwezesha serikali ya Tanzania kuhakikisha kuwa kila raia anapata huduma za kisheria ambazo ofisi ya wakili mkuu wa serikali ni mdau mkubwa katika sekta hiyo. Na mambo mengine ambayo ofisi yetu inahusika, mfano kuripoti katika mabaraza ya haki za binadamu. Ofisi yetu imekubaliana kuwa mbeleni itahusika moja kwa moja na UNDP katika kufanya zoezi hilo.
Asante.
Asante.
Naam, kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo nahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, pia kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu. Mimi ni Siraji Kalyango, kwa heri Kutoka New York.